Alikuwepo baba mmoja wa kijiji kimoja. Baba huyo alijizolea umaarufu mkubwa kwa uwezo wake wa kutembea juu ya kamba. Mara moja kila wiki alikuwa akitoka kijijini kwake na kwenda mjini, katikati ya mji, na kufunga kamba yake kwenye kilele cha ghorofa moja mpaka kilele cha ghorofa nyingine upande wa pili wa barabara. Magorofa wakati huo yalikuwa na ghorofa 3 mpaka 4 kwa wastani wa mita 15 mpaka 20 kutoka ardhini. Kwa zoezi hilo tu la kufunga kamba, watu walijikusanya kutaka kujua nini kinaendelea. Na pia ili kukusanya watu wengi zaidi, alipiga tarumbeta lake lililolia kwa sauti mbaya, kwani lilikuwa limepasuka. Baada ya watu kukusanyika, alipanda ghorofani na kuanza kutembea juu ya kamba. Kwa mbwembwe nyingi, baba yule alitembea juu ya kamba, na akifika katikati ya kamba anajitingisha kana kwamba anataka kuanguka. Basi watu wanapiga kelele kwa hofu. Baada ya hapo, ananyoosha mikono yake na kuendelea kutembea. Basi watu wanashangilia, wanamwambia mzee, tumekukubali, wewe ni noma, umetisha mzee. Wanamwagia sifa nyingi baba yule. Basi baba yule anatembea mpaka upande wa pili, anageuza na kutembea tena kurudi kwenye ghorofa la kwanza. Watu wanashangilia oyo, wengine wanatoa hela kwa kumpongeza na wengine wanampa vitu vyao vya thamani. Kila mara alifanya hivyo kwa mitaa tofauti tofauti. Siku moja akakusudia kufanya jambo la kushangaza. Siku hiyo ilipofika, akatoka asubuhi na mapema, akafika katika kituo cha basi, maana ndio kulikuwa kuna watu wengi zaidi. Akafunga kamba yake na kuanza kupiga tarumbeta lake kama kawaida. Wakati huu mpaka madereva na abiria wakashuka kutoka kwenye mabasi kushuhudia kituko hiki ni cha namna gani. Watu wanaokata tiketi na wengine wanaopita njiani wakakusanyika kwa wingi kupita kawaida. Mzee akapanda juu ya ghorofa, na hili ni ghorofa jipya refu zaidi lililokuwa na ghorofa 6 kwa wakati huu. Akiwa kule juu akawapungia watu mikono, wengine wameshika midomo yao, wengine wameshika vichwa vyao kwa hofu na kwa mshangao. Mzee yule tena kama kawaida yake kwa mbwembwe akaanza kutembea. Anafika katikati ya kamba, anajitikisa kana kwamba anataka kuanguka. Wamama na wanawake wanapiga kelele sana. Mzee ananyanyua tena mikono yake kama kawaida yake na kuendelea kutembea, na mpaka hatimaye akafika mwisho wa ghorofa la pili. Sasa akiwa anarudi, akasimama katikati ya kamba, akawapungia watu mkono, watu ambao kwa sasa walikuwa tayari wameshamwamini kwamba ni mtaalamu, watu ambao walikuwa sasa wanamshangilia badala ya kupiga kelele za hofu. Wengine wanapiga miluzi, wanasema tunakusaluti mzee, tumekukubali mzee. Wengine wanasema mzee, wewe ni hatari, dunia haijawahi kuona. Basi mzee yule akiwa amesimama katikati ya kamba akawauliza watu, mmeamini naweza? Watu wakapiga kelele, oyo mzee unaweza. Akawauliza tena, mmeamini naweza au niende nirudi tena? Watu wakasema tumeamini baba, wewe ni noma sana. Basi mzee akasema, sasa naomba mtu mmoja wenu aje nimbebe nipite naye juu ya kamba. Ghafla kelele za kushangilia zikageuka kuwa ukimya na minong'ono ya chini kwa chini. Watu wananong'ona, nani aende akafe? Wengine wakasema maisha kamwe siwezi kwenda kufa, najiona hivi hivi. Wengine wakasema siendi. Mzee akauliza tena, mnaamini naweza kutembea? Watu wakasema kabisa mzee, wewe ni shida sana. Mzee akasema basi njoo nimbebe mtu mmoja nipite naye juu ya kamba. Watu wote kimya. Baada ya muda kidogo akajitokeza kijana mmoja mdogo mdogo hivi, anaanza kutembea kuelekea kupanda gorofani. Watu waliokuwa karibu wakamwambia, we mtoto una akili timamu? Unataka kwenda kufa? Wamama wakamwambia, kijana usiende, kamba zinakatikaga hizi. Wanamshika kumzuia. Kijana akawapinga, msinizuie. Akafanikiwa kuwatoroka, akapanda mpaka juu ya gorofa. Watu wakaanza mayowe, kijana rudi, usikubali, usipande. Kijana akasema niacheni. Mzee kwa mbwembwe akaenda mpaka akakutana na kijana. Kijana yule akarukia mgongoni kwa mzee kwa kurelax kabisa. Mzee akaanza kutembea, akatembea, akatembea. Yule kijana mgongoni kwa mzee anawapungia watu mikono na kwa kufurahia. Watu wakastaajabu sana. Mzee akaenda akatembea juu ya kamba mpaka upande wa pili na kurudi tena, kijana akiwa mgongoni kwake. Mwishowe wakashuka, watu wakashangilia sana, wakamvuta yule kijana, we mtoto, umewezaje kumwamini huyu mzee kiasi hiki?
na ulikuwa umestarehe sana pale bila hofu yoyote. Yule kijana akasema, huyu baba ni baba yangu, najua hawezi kuniangusha. Rafiki, Mungu ni baba mwema. Mathayo 7 mstari wa 11, Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Swali linabaki, unamwamini Mungu kiasi gani? Unamwamini Mungu kama baba kiasi gani? Watu wanaweza kukukatisha tamaa kama walivyofanya kwa yule kijana. Wewe mwenyewe unaweza kupata hofu pale ambapo Mungu anajionyesha kuwa mwenye nguvu na uwezo kama yule mzee alivyokuwa akijitikisa juu ya kamba. Jambo lako linaweza kuwa kubwa na la kutisha kama ambavyo umbali na urefu wa magorofa yale ambayo mzee alifunga kamba yake. Lakini pia ukumbuke, unaposhinda, sifa ni za Mungu, sio wewe uliyekuwa ukitembea juu ya kamba. Mpaka wakati mwingine, amani iwe nawe.